Mstari wa 20. Msaada wa Mungu kwenye eneo anapokuwepo kuhani au mtumishi wa Mungu. Tunataka tujue ni msaada gani wa Mungu na kuwepo eneo hilo. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa kuko mahali hapa. Yesu, ni neno lako sasa tunajifunza. Ninaomba Mungu, weka shauku ndani yetu tuweze kuwa na shauku ya kupata kitu kilichoko ndani ya neno lako, e Bwana, ili tuweze kujifunza sawa sawa na vile Mungu ulivyokusudia. Ninaomba Bwana Yesu amani juu ya watoto wako tunaosikiliza. Naomba nguvu zako ziwe juu yao. Bwana Yesu, usimame nao na kuongoza, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wasaidie Roho Mtakatifu, waongoze Mungu mwenye neema, wawezeshe Bwana majeshi. Kwa jina la Yesu Kristo naachilia upako na nguvu zako, neema na baraka. Nami naomba sasa wewe katika kile linalotendeka mahali hapa. Kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Yeah. Somo letu linasema msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu kwenye eneo anapokuwepo kuhani au mtumishi wake. Na hapa tulikuwa tunasoma hizi habari za wana wa Israeli na makuhani waliokuwepo kwenye hilo eneo, na hawa watu walikuwa wanatakiwa kuvuka mahali ambapo tunasoma inasema walitakiwa wavuke mto Yordan. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa watu waliwategemea makuhani ili waweze kuvuka. Tunaelewana vizuri? Sasa hawa watu walipokuwa wanataka kuvuka kwenye lile eneo ambalo walitakiwa kuvuka lilikuwa linawategemea sana makuhani ambao walikuwa wako kwenye lile eneo, walikuwa pamoja na ule msafara wa wana wa Israeli. Sema ameni kama mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoona hapa Biblia inasema kwamba makuhani ndio waliotangulia, walitangulia kukanyaga maji, na walipokanyaga maji Biblia inasema kwamba maji yale yakaanza kukata kuendelea mbele, yakaanza kurudi yalikotokea, manake yakawa yanajaa pale tu yanapandisha. Tunaelewana? Huku chini kukaanza kuwa kukavu. Tunaelewana vizuri? Biblia inasema nyayo za makuhani zikakanyaga mpaka kwenye yale maji pembeni, maji yakaganda kabisa. Biblia inasema yakatindika, manake yakaisha, hayakuendelea tena kuendelea mbele. Tunaelewana vizuri? Mpaka hawa Israeli wakavuka mahali pakavu kabisa. Tunaelewana vizuri? Sasa ni kitu gani ambacho tulikuwa tunataka kujifunza hapa kama tulivyojifunza kule tulikotokea? Ni kwamba tulikuwa tunataka kufahamu kwamba msaada wa Mungu kwenye eneo anapokuwepo kuhani wake au mtumishi wake ni upi huo. Tukaona kuna watu wanaweza kufanikiwa kwa sababu ya kuhani aliyeko mahali hapo. Na tuliposoma hiki kitabu kwenye awamu iliyopita siku ya Jumanne kama sikosei, tuliona kwamba kumbe kuhani anapokuwepo kwenye eneo kunakuwa na fursa ya watu kuyaona mafanikio yao. Tunaelewana vizuri? Au mchungaji, tutumie neno mchungaji, labda ndo watu wengi wanalielewa. Amen. Kwamba kama mchungaji yuko kwenye hilo eneo, watu wengi sana wanaweza wakafanikiwa kwa sababu ya huyo mchungaji. Naelewa anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kuna neema. Kuna neema kwa huyo mchungaji. Kwa sababu tuliweka kitabu cha kusimamia kwenye hili somo ni ile Mathayo 10 mstari wa 5 hadi wa 10 na ngapi? Hadi wa 15. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Tuliona makuhani hawa au hawa watumishi wa Mungu kuna vitu wanakuwa wamebebeshwa na Mungu. Kila mahali wanapokuwepo hawa watu wametumwa na Mungu kwa makusudi. Kwa kwao kuna vitu ambavyo Mungu amewapa wawe navyo. Tukaona kuna uponyaji, sio? Kuna mamlaka, kuna nguvu za Mungu, kuna baraka, kuna amani. Wamebeba hivyo vitu. Tunaelewana vizuri? Ukienda soma hiyo Mathayo 10 mstari wa 5 hadi wa 15 utaona anasema popote mtakapoingia wakiwapokea kaeni hapo, pozeni wagonjwa na mseme katika hiyo nyumba au ile eneo, amani ya Mungu iwepo mahali hapa. Anasema na akiwepo Bwana wa amani, basi hiyo amani yenu itawakaria hao watu. Lakini kama hakuna amani, basi ile amani yenu mlioenda nayo itawarudia. Kwa hiyo nikasema kwamba unapompokea mtumishi wa Mungu wa ukweli, sio wa uongo, tunaelewana? Kwa sababu juzi pale nadhani siku gani ile, Jumaa iliyotangulia niliwafundisha aina za watumishi wa Mungu.
Nikasema mtumishi wa Mungu anaitwa na Mungu. Yaani unaitwa na Mungu. Hatoki eti asubuhi amelala anasema anaamka kesho nataka nikasomee uchungaji. Au watumishi wa hivyo hawapo. Hawa watumishi wa Mungu wanaitwa na Mungu mwenyewe. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Labda kusomea kunakuja baada ya kuitwa. Usiende tu hujaitwa, hauna wito au umetamani tu kwamba wachungaji sadaka Bwana, ngoja na mimi niende nikasomee, labda na mimi nitapata nini? Sadaka. Huyo sio nani? Sio mchungaji huyo. Na huyo hana hivi vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani ya watumishi wake. Nani ninachosema eh? Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa eh? Kwa hiyo tukaona hawa walisaidia watu wengine kuvuka, wakakanyaga maji. Ina maana hawa wote Israeli kundi zima lilikuwa linawategemea wale makuhani ambao walikuwepo kipindi hicho, ambao Mungu aliwachagua wawaongoze. Tunaelewana eh? Walikanyaga maji wakawavusha wengine. Tukasema kumbe kuhani anatakiwa asaidie watu kuvuka, lakini watu wale ambao wamekubali kumpokea. Unanisikia ninachosema? Watu waliokubali kufanyeje? Kumpokea huyo kuhani. Unaelewa ninachosema? Wasipokupokea, Mungu anasema vile vitu vilivyokuja vitabaki kuwa kwako hivyo hivyo, lakini wakikupokea watapata matunda ya hivyo vitu. Twende tusome kitabu cha Mwanzo eh? Soma hiyo Mwanzo. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Acha nisome mwenyewe kwa kuokoa muda. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa 3. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki, nami na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Ibrahim. Na nisikia Mungu anamtuma eneo. Anamwambia ondoka hapo ulipozaliwa, nenda eneo ninalokuambia uende. Na nisikia Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiwa mtumishi hujichagulii kwa kutumika. Unanielewa eh? Mungu ndo anakuchagulia. Anamwambia Ibrahim, ondoka uende mpaka ninakotaka uende mimi. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ambavyo mimi nilikuwa sijawahi kupenda Mbozi. Yaani katika eneo ambalo huwezi kuniambia kwenye akili yangu kwamba naweza nikaishi, hata kuishi hata kuja. Yaani bora hata ungesema twende kutembea, siwezi kukukubalia ni huku. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Mungu anasema nenda. Sasa anamwambia Ibrahim, ninakutoa hapa, kuna mahali nakupeleka. Unanielewa eh? Lakini hiyo nchi ninayokupa ninaenda kukufanya kuwa taifa kubwa. Lakini si tu kuwa taifa kubwa, unaenda kuwa baraka. Hivyo naelewa wakisema unaenda kuwa baraka. Unaenda kuwa baraka manake mtu yoyote ambaye wewe utakaa naye, mtu yoyote ambaye wewe utakaa naye atabarikiwa, atajua wewe ni baraka kwake. Unanisikia anachosema eh? Anasema yule atakayekubariki nitambariki, atakayekulaani nitamlaani. Unanielewa eh? Na anasema mataifa watajibarikia kutoka kwako. Manake pale alipo amebeba baraka. Unanisikia eh? Huyu ni mtumishi wa Mungu. Sasa kitu gani kinatakiwa watu hawa wapate baraka? Ni wampokee. Unanisikia? Unanisikia anachosema? Wasipompokea hata kile alichobeba hawakifaidi. Hii eneo si niongeeje uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani iko hivi, ili mradi Mungu amesema wewe ni mtumishi wangu. Unanielewa? Na nataka ufanye kazi yangu.
Unanisikia? Manake tayari kuna vitu Mungu ameshawekeza ndani yako ambavyo ni vya kuwahudumia watu wengine. Unapozidi kukataa kuwa mtumishi, manake unazuia vile vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani yako visifanye kazi. Manake kuna watu ambao walikuwa nyuma yako au Mungu aliyokuwa amewaandaa kwa ajili yako, wataendelea kukwama maisha yao kwa sababu na wewe umekwama. Ibrahimu asingetoka, angesema mimi siendi. Manake yeye si alitakiwa awe baraka katika eneo analotakiwa aende. Kule watu wangeendelea kuteseka, wasingeyaona maisha, wasingeona mafanikio kwa sababu Ibrahimu amekataa kwenda. Ngoja nisome tena. Ngoja nisome. Ngoja nisome. Utanielewa tu. Anasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Unanisikia? Sasa angalia. Huu mji kabla sisi hatujafika, ulikuwa na taarifa nyingi mbaya. Unasikia ninachosema? Yaani taarifa nyingi mbaya. Tunafika tu hapa, tumekutana na taarifa mbaya nyingi sana kwenye huu mji. Kati ya taarifa mojawapo ambayo mbaya ambayo nilisikia ni kwamba hakuna kanisa linalokuwa kwenye huu mji. Na nisikia Hata mimi waliniambia na hili litakufa, maana yaliyokutangulia yalikufa. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikaambia mnasemaje? Wakasema ndio tunakuambia. Hey, watu hawawezi kuangalia, lakini mliokaa kwenye huu mji mnaweza mkaelewa ni wakati gani umekuwa na kabla sijaja au baada ya kuja. Huu mji umekuwa na maendeleo kipindi gani? Kabla ya kuja hapa au baada? Wakati umeshakuja ndio umeanza kuonyesha nini? Watu hawawezi kuona hilo. Hilo hawawezi kuliona. Hilo hawawezi kuliona. Hawawezi kuliona. Na nisikia anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani piga picha wewe tu, piga picha. Wewe tu angalia wale ambao ni wahusika wa huu mji. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu tumekuja nacho ambacho watu wengine walikuwa wanakiua. Wanaua makanisa yanayokuja. Wanasema na hili halitasimama. Nikaambia hili sijaletwa mwenyewe, sijajileta, nimeletwa na Mungu. Ili haliwezi kufa. Mama pale shahidi. Haleluya. Haleluya. Wewe unaambiwa ondoka bwawa hii, usionekane. Unaelewana vizuri? Mama akasema mchungaji unaondoka mchungaji. Nikamwambia mimi siondoki. Mimi Mungu ndo aliyenileta. Akasema mchungaji, nikamwambia ndo nakwambia. Nadhani hata yeye kwenye akili yake alisema kana kiburi. Halo. Na sio nadhani naongea uongo kwa sababu watu unaobishana nao ni watu wakubwa. Unanielewa eh? Yaani ni mtu mzima, mtu unabishana na watu wazima kabisa ambao unaona kabisa hata masuala ya utumishi wamekutangulia. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi niletwa na Mungu mama, siondoki. Akasema unaondoka mchungaji? Nikasema siondoki. Sasa ili ukiondoka si itakuwaje? Kaambia siondoki. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Wakanipeleka kwa mwenyekiti wa kijiji. Nisiongee kwa sauti. Nisiongee kwa sauti. Hiyo kama wanasikia watajibeba. Wakanipeleka kwa mwenyekiti wa kijiji. Nilikuwa nimekonda halafu. Unaona? Tunatoka mbali. Unanisikia? Nilikuwa na kamwili kadogo, afu niko nimekonda. Unajua maisha ya utumishi kunaanza magumu magumu. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Akanipeleka huko kwa mwenyekiti wa kijiji. Mimi nataka aondoke. Nikasema Akasema mimi mpaka Mungu aseme ondoka, asiposema siondoki. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakanichongea sehemu nyingine. Na kwenye nikasema Mungu hajasema. Namsikiliza Mungu, sisikilizi wanadamu. Umeona? Kaona na lenyewe gumu. Kila nako nipeleka naambia mimi namsikiliza Mungu. We Mungu amesemaje? Anaishia hapo hapo. Kwa sababu yeye ukimchanganya kwenye mambo ya kiroho anachanganyikiwa. Huko huko anakutupia huko huko. Tunaelewana eh? Haleluya. Halo. Basi Bwana wakaondoa kila kitu hapa ndani, kila kitu. Vyombo vikaondolewa. Yote hiyo ni shetani. Mimi najua shetani wa mji huu alikuwa anataka kuliua kanisa. Waliposikia siku ile vitu vinanyang'anywa hapa, wanajua ndo naondoka. Watu wanakimbizana huko juu wamefurahi. Kale kachungaji kanaondoka. Hey, wanatangaza huko juu nakwambia. Watu wanakuja kuniambia, wewe mchungaji tunaondoka. Kaambia nani amesema? Mbona ametuambia unaondoka? Kaambia we. Mimi nipo. Mimi nipo siondoki. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Shida mnaua makanisa na hamjui faida. Hao watumishi wa Mungu mnaowafukuza. Unanielewa eh? Hamjui wameleta kitu gani. Kuna baraka Mungu amewabebesha. Unanielewa eh? We uwapokei. Nilisema hata kwenye nyumba yako tu. Umekaa kwa muda mrefu maisha magumu. Hiyo nyumba hawajai kanyaga watumishi wa Mungu hata siku moja. Sikiliza, soma hiyo Mathayo. Soma hiyo Mathayo. Itamsaidia mtu mmoja hapa. Soma hiyo Mathayo. Mathayo ngapi? 10:5 hadi 15. Sasa leo tusome ile ni Luka eh? Ile ilikuwa Luka ngapi? Oh, hawako watu. Soma tuone. Sawa, ngoja basi nisome mwenyewe. Luka 10:5 hadi 10. Anasema, na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humo. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkaria. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira. Ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii, na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu, waponyeni wagonjwa waliomo ya kwanza, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa hii nadhani haijaeleza sana. Twende kwenye hiyo Mathayo. Acha nisome Mathayo. Mathayo haijakaa, hii haijakaa lakini imekaa vizuri. Mathayo 10, si ni sawa eh? Mstari wa 5 hadi wa 15. Nisome haraka haraka. Mstari wa 7 nianzie. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, mtoe bure au toeni bure. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona hawa watu kuna vitu wanakuja navyo. Kwanza wanaleta amani kwenye mji. Mji wowote wakiwapokea. Tunaelewana eh? Hiyo amani yenu itakaa kwenye huo mji. Sasa mnafukuza watu wa makanisa wanapokuja. Hawa watumishi wa Mungu wanakuja kwenye mji wenu, wanaweka madhabahu zao, mnawafukuza kwa sababu mnataka madhabahu zenu ziendelee kutawala. Na hakuna kitu ambacho tumepambana nacho kwenye mji huu kama kuangusha madhabahu za mji huu. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, wewe unafika hapa saizi unapiga pambio kabisa zinateremka, yani nyepesi kama maji ya baridi. Hey. Uliza walioanza. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unapambana na mtu show kwa show. Haleluya. Ila muda mwingine kumbe tusiwe tunajidharau jamani. Hivi hebu ache kujidharau. Hivi sasa ndio naanza kupata picha kwa kweli. Vile nilivyokuwa mimi na watu ambao napambana nao. Watu wazima, wazee, wenye sifa. Unajua watu wenye sifa eh?
Mvua zinapiga humu, migomba inaanguka, mahindi yanaanguka. Wanakuambia watu walikuwa wanapigana. Wanapimana uwezo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndo nimekuja kujuaga huku wanaloga hadi miti ya maparachichi. Huku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani hiyo nimekuja unajua nimekutana na vituko vingi huku. Wewe unaomba hapa, mwenzako analoga pale nje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Huku ndo nimeona watu wanakojoa hadharani. Yaani mtu mzima. Yaani amepambana, nadhani sasa amebanwa na nguvu ya Mungu mpaka inateremka bila taarifa. Unanisikia ninachosema? Wanangu, tutakuwa na vitu vingi sana vya kusimulia wale tuliotoka. Yeah? Yesu asifiwe. Haleluya. Halo, saizi sijawahi kuwaona. Yote hiyo wanapambana na madhabahu. Ni kesha ya maombi hapa ndani, usifanye mzaa. Ili hema lina Mungu hata kama hutaki. Unanisikia? Na Mungu alituambia tu na wangu tunafika. Akasema maeneo haya yote yatajaa watu. Na kweli tunaona yanajaa watu. Na nisema siku ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bado eneo moja pale katikati wanapochoma tofali litajaa nyumba za watu pale. Kote kule chini kutakuwa nyumba za watu. Sasa inapita nakuta kuna nyumba. Lakini nilisema mapema na kulikuwa mapoli kule. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu sasa hata kuna amani. Unajua watu wanakuja kujenga hata vitega, kuweka vitega uchumi kwa sababu eneo lina nini? Lina amani. Wanaona kumetulia sasa. Tumefika hapa, mbwa zinalia zinapokezana. Yaani zinaanza juu kule. Yeah. Zikimaliza zinapokea hapa katikati. Yeah. Zinapokea hapa. Che. Unasikia tena kule chini che. Mpaka kule. Yaani mpaka yule anayewanga anatembea mpaka anakwenda kutua. Unajua katua sehemu fulani sasa. Mbwa zimetulia. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Ha. Hey. Onangu, kazi imefanyika. Unanisikia eh? Kazi imefanyika. Kwanza huduma sio kizembe. Lazima udhibiti vitu vingi. Watu wamejenga madhabahu zao hapo. Vita za kila aina unakutana nazo. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anatupigania sana. Sasa basi, hawa watu wamekuja na vitu lakini wao hawavipokei. Makanisa anakuja anasema yatakufa, na kweli makanisa yalikuwa yanakufa kwenye mji. Unasikia tu pale lilikuwepo kanisa limekufa na lako litakufa. Mzee, wakati nafika hapa kulikuwa na kanisa sehemu gani nyingine kwenye hili eneo? Hey. Wakati nafika mimi lilikuwepo bado. Lilikuwa limekufa. Lenyewe lilikuwepo wakati mimi naanza. Tulianza nalo lilikuwepo. Saizi yako makanisa mangapi hapa? Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Na niliomba nikasema, Mungu nataka makanisa yaongezeke. Mungu aliniambia omba makanisa yaongezeke. Tunaelewana eh? Tusaidiane kazi. Tuliomba maombi hapa ya. Tukakaa. Baadaye nikaonyesha kuna kanisa hapa. Na kweli baadaye nikashangaa nasikia speaker inalia. Jamani, kuna kanisa huku? Akasema eh. Hey. Anatoka tena huku. Hey. Baadaye nashangaa kule wengine wapiga maturubai. Hey. Nikafurahi nikasema kumekucha bwana. Kumepambazuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini vyote hivi Bwana, hey, sisi ndio tumekutana nayo. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili hiyo. Kwa hiyo kuhani yoyote, mtumishi wa Mungu, hata ukimpokea nyumbani kwako, na nielewa eh?
Usimuondoe hivi hivi, nilisema pe hata kitu. Kuna namna anaweza kaachilia baraka hapo. Naelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa ninachosema? Aya, Mambo ya Nyakati wa Pili eh? Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Soma tuone hiyo.
Amina. Wakaamka asubuhi na mapema,
Wakaamka asubuhi na mapema,
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Nao walipokuwa wakitoka,
Nao walipokuwa wakitoka,
Yehoshafati akasimama akasema,
Yehoshafati akasimama akasema,
Nisikieni enyi Yuda,
nisikieni enyi Yuda
nanyi wenyeji wa Yerusalemu.
nanyi wenyeji wa Yerusalemu.
Mwaminini Bwana Mungu wenu,
Twende sawa hapa kwanza, twende sawa. Anasema muaminini Bwana Mungu wenu. Ulishike hilo, usipoteze.
ndivyo mtakavyothibitika.
Ndivyo mtakavyo. Ukimwamini Mungu unathibitika. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ukimwamini Mungu unafanyeje? Anasema muaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika.
Waaminini manabii wake,
Waaminini manabii wake
ndivyo mtakavyofanikiwa.
ndivyo mtakavyofanikiwa. Sasa Mungu alinishangaza jambo moja. Kumbe mafanikio watu ameyaweka kwa watumishi wake. Yani wewe kufanikiwa kwako kunategemea mtumishi wako unakaeje naye. Unamwamini? Kuna tofauti kati ya kumwamini Mungu na kumwamini mtumishi wa Mungu. Sio kama mnajua hilo. Si ni sawa eh? Unaweza ukamwamini Mungu lakini usimwamini mtumishi wake. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwafundishe kitu kimoja wanangu. Shetani anachopambana nacho, akikuta Mungu kukuzuia kumwamini ameshindwa, anakuja kukuzuia kumwamini mtumishi wake. Kwa sababu kuna connection kubwa kati ya Mungu na mtumishi wake. Unanisikia anachosema? Kuna muunganiko mkubwa sana wa Mungu na mtumishi wake. Na Mungu amejiwekea utaratibu. Kuna vitu hawezi kukuletea moja kwa moja mpaka upitie kwa mtumishi. Hata kama umeomba kiasi gani, hata kama unafunga kiasi gani, lazima kuna vitu vitapita kwa mtumishi wake. Unasema kwa namna gani? Asante, unaomba na unataka majibu kwenye eneo fulani. Mungu atasema nenda katoe sadaka madhabahuni. Bado nakwambia nenda kwa mtumishi wangu. Unanisikia anachosema eh? Unajua ukipoteza hii pointi itakusumbua sana. Ukipoteza hii pointi utasumbuka sana. Halo? Nasema muaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. So kufanikiwa kuko kwa nabii wa Mungu. Unaweza ukamwamini Mungu, asante. Usipomwamini nabii wake umefeli. Ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Shetani anafanya kitu gani sasa? Anakuangalia wewe, akiona umemwamini Mungu anasema vizuri. Lakini sasa nitakapokupa shida ni kwenye kumwamini mtumishi. Unasema mchungaji kwa namna gani? Unaona upepo unaopitaga upepo kwa mfano, wanasema maji ya upako sio ya ukweli, ni mapepo, ni majini. Si unaona eh? Unaona kama huo upepo ulipita, upepo wa kunena kwa lugha ni mashetani, sina na nini. Unaona huo upepo? Halo? Sasa angalia. Wewe si umesikia kunena kwa lugha ni mashetani? Eh? Haya. Unataka sasa umemwamini Mungu, sasa unatakiwa uende kwa mtumishi wa Mungu. Si sawa? Ukafika hapa nasema ngoja niende kwenye hili kanisa ndipo nitatoa na sadaka zangu na nitafanya kile ninachoona naweza kukifanya. Ulishasikia kwamba wanaonena kwa lugha ni wa mapepo. Unafika hapo unashangaa mchungaji anasema shandara baba robo bobo satata. Eh? Unasema ehe, narudi na sadaka yangu. Tunaelewana eh? Unanisikia ninachosema? Sitoi nini? Na hapa ni wapi?
Kwa shetani. Hivi unajua ni watu wangapi ambao mpaka saa hizi wamepishana na miujiza yao kwa sababu ya upepo unaovuma? Yaani yale maneno yanayotembea yamewazuia kukutana na watumishi wa Mungu wa ukweli. Kwa sababu kila alichoambiwa ni cha shetani, ameambiwa. Unanielewa? Anakikuta kwa huyo mtumishi ambaye alifikiri angemsaidia. Amekikuta huko. Ameshindwa kufanya kile kitu. Maana kila alichoambiwa, na shetani anatumia sana maneno, mahubiri yake, naye anahubiri kupotosha vitu vya Mungu ili watu wasimwelekee Mungu kisawasawa. Wawe wajinga wajinga. Yaani anakimbilia huku, anaona kama huku ni kwa shetani. Anakimbilia huku. Ndio maana mpaka saa hizi unasikia watu wanasema, yani saa hizi ukitaka kujua watu, we angalia wanaosemwa sana ni manabii wa uongo. Ndio wanaozungumzwa sana. Ina maana inaonekana kama taifa zima la Tanzania halina manabii wa ukweli. Tunaelewana vizuri? Yaani taarifa zilizojaa ni za manabii wa uongo. Wa ukweli hawazungumzwi. Manabii wengi ni wa uongo. Na mwingine anaimba na wimbo, wanatumia na maji, wanatumia na mafuta. Wimbo unakufikia, si ni sawa? Wakitumia mafuta wa ukweli na wewe unawapeleka kwenye nini? Kwenye wa uongo. Unanisikia? Haleluya. Tayari huwapokei, watu wamekaaga tu vile vile na shida zao. Kwa sababu waliwakataa wa ukweli, kwa sababu waliambiwa wa ukweli ni wa uongo. Sasa wewe nikuulize swali, kwani unamtambuaje nabii wa Mungu? Eti labda nikuulize wewe swali, nabii wa Mungu tunamtambuaje na wa uongo tunamtambuaje? Matendo, sio? Au unaweza ukamgundua nabii wa uongo kwa mahubiri? Yesu akawaambia, anasema mjilinde na chachu ya nani? Ya Mafarisayo. Tunaelewana vizuri? Anasema kwa sababu wao wanasema vitu ambavyo wenyewe hawezi kuvifanya. Anasema haina shida, lakini kwa sababu wanasema vitu ambavyo hawezi kuvifanya. Anasema haina shida, lakini yale wanayoyasema yashikeni, ila mfano wa matendo yao msiige. Kwa hiyo hata yule ambaye ni mzinzi atahubiri ukweli akienda kuhubiri, lakini matendo bwana. Kwa hiyo ina maana ukitaka kumfahamu nabii wa ukweli na wa uongo, wafuatilie. Unaelewa eh? Usikanushe tu, fuatilia. Mfuatilie kwanza. Mafuta sio kigezo cha wewe kukwambia eti ni nabii wa uongo, sio kweli. Maji sio kigezo cha kukwambia wewe huyo ni nabii wa uongo, sio kweli. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Chochote kila angetumia, chochote, nimesema chochote. Unanisikia eh? Haleluya. Haleluya. Nilienda mahali fulani na mimi nilikuwa nimeaminishwa kama wewe. Nikakuta yule mchungaji yeye anaombea pepo, anachukua hadi majani, anamtuma mtu kachume jani nje pale. Kachume jani. Tunaelewana eh? Jani lile bichi, lolote lile wewe lete. Akileta alifanya hivi. Analifikicha, alafu anampaka yule mwenye mapepo. Yeah. Hello. Nikasema ehe, kumekucha hapa. Leo ndo nimefika kwenye himaya. Hello. Lakini kitu cha ajabu kilichonishangaza bwana. Nikaona vitu vyote ninavyoendesha ni vizuri. Lakini hiki kinachoongezeka hiki kinatokaje hiki? Ikabidi niingie kwenye maombi usiku. Kaambia Mungu, naomba uniambie. Huyu kweli ni mtumishi wako huyu? Mbona nimeingia mashaka ghafla? Lakini mashaka yangu hayakuingia toka mapema. Mapema nilimwamini. Lakini kwenye lile jani hapo tu. Kachume jani akafikicha akampaka mwenye mapepo. Na mapepo anasema natoka. Nikasema hey. Halo. Nikasema nimepatikana kwa kweli. Sasa baadaye nikaomba. Nilipoomba Mungu akaniambia ni mtumishi wangu, msikilize. Nikasema hamna we. Mungu akaniambia ni mtumishi wangu, msikilize. Nikamshirikisha na rafiki yangu mwingine, nikamwambia bwana, nimeenda kwenye kanisa moja hapa nimkute huyu mchungaji. Ni mchungaji hapa ni nabii bwana. Lakini sijamuelewa, hebu tuombe wote bwana. Kama ni wa Mungu kweli, Mungu na wewe akufunulie huko.
Akasema sawa. Anaitwa nani? Nikamtajia jina. Tukaomba. Na Mungu anasema ni mtumishi wake, hata mimi ameniambia. Baadaye nikapata amani. Sasa nikajiuliza mambo mengi sana. Nikajiuliza mambo mengi sana. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia. Na kumbe kuna kitu nitajifunza kutoka kwake. Na nitaka kuondolewa na shetani kupitia kila anachokifanya. Hello? Wanangu sikiliza. Wewe tu mwenyewe kuna vitu tu vitakwambia huyu nabii ni wa uongo. Yaani tu kwa kuangalia tu utagundua. Lakini sio kwa kuaminishwa kwanza kule ulikotokea. Yaani umeshakuja na imani kwamba wote wanaotumia mafuta ni mashetani. So ukikuta hapa mezani tumeweka mafuta, unaondoka. Hapo na kumbe nigundua kama ni wa uongo. Unakuwa umenisingizia. Na nisikia na Mungu. Mafunuo yako ya aina nyingi sana. Na Mungu atahudumia watu kufuatana na yeye anapowaona. Na kila mtumishi ana wito wake. Unajua kuna vitu unaweza ukapinga saizi hapa, alafu kesho Roho Mtakatifu akakwambia fanya. Utafanyeje? Unakutana na la Paulo, anamwambia kula, chukua hizi vitu ni najisi, eh? Si akaleta mure nini vitu ambavyo ni najisi. Tunaelewana vizuri? Nguruwe si vitu gani? Anamwambia chinja ule. Anaanza kupambana na malaika. Anapambana na Roho Mtakatifu. Sijai kula vilivyo najisi, mimi siwezi. Malaika anamwambia ni hivyo, Mungu anamwambia ni hicho kitakasa mimi usikiite nini? Lakini kwenye Biblia kilikuwa hakijakatazwa. Sasa wewe unasemaje najisi wakati mimi Mungu ndo nakwambia kula? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Unahubiriaje watu sasa? Maana ulisema ni najisi. Na leo Mungu amekwambia kula. Unakujaje madhabahuni kutuambia? Watu watakuamini. Wanasema huyu anapenda nyama, ameona hizi anapitwa. Sasa ameamua katuletee kitimoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ameongea na wewe sasa, utamkataa? Sikiliza wanangu. Jifunze kuto kuendana na upepo wa watu wanaozungumza. Unajua hata mimi tu ukija ukiongea na mimi, kwa mfano kama mtumishi hapa aliwahi kuniambia, akasema alienda kwa mchungaji amuombe. Si tunaelewana vizuri? Yeye anataka kuokoka. Mchungaji akamwambia hesabu dhambi zako zote, utubu moja moja mpaka ukamalize, ndio utaokoka. Yeye tu kwanza akaelewa, akasema hiki cha wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Akajua tu hiki ni cha wanawake, hiki nimeingia sio chenyewe. Halo. Sasa wewe unatubuje dhambi moja moja jamani? Kweli unaweza? Na mlivyo wengine mliokuwa na dhambi hivyo. Hey. Wanatakiwa uanzie mbali. Eti mzee, ingewezekana moja moja. Sasa ni nini? Hapo ndo unajitambua kwamba tayari. Umenielewa? Yaani hapo haina haja ya kuongezea, unajua tu tayari. Unaambia asante baba. Sawa. Nitarudi siku nyingine. Umenielewa? Nitarudi siku umemaliza. Mtu anasema nataka nikuombee, vua nguo. Unaelewana? Unasema ni mtumishi wa Mungu, unatakiwa tumuheshimu. Yaani wewe hata kama macho na masikio hayasikii, hata kuhisi tu hauhisi. Eti Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wanangu, kuna vitu wewe mwenyewe tu utagundua tu mapema kwamba unajua shetani hawezagi kujistiri, hajuagi. Yaani ataenda atajistiri, akifika mahali anajiachia. Umenielewa? Yaani ataenda, yaani kwa mfano kama ni mchungaji atajificha, ataficha madhaifu. Baadaye yale yanamshinda kwa sababu sio eneo lake kule anakotaka kwenda. Shetani atamvutia tu kwake kwamba wewe ni wa hivi. Atakuta ameshindwa kujificha, kajiachia tu. Anafanya dhambi, najua yeye kumbe alikuwa shetani. Ndio maana niliwafundisha kila mtumishi unayempokea, amani ya moyo. Pima.
Umenielewa eh? Hata kama ni mtumishi wa Mungu amekuja tu nyumbani kwako, pima amani ya moyo kwanza. Akiwa ni wa Mungu, jua hapo nyumbani. Akiondoka, kuna mahali nilienda, ninavyoondoka wanasema yani jamani, tunafikiri tukae tu, tunafikiri tukeshe, yani tunaondoka wana amani. Tunaelewana vizuri? Haleluya, haleluya. Kuna rafiki yangu mmoja, yani yeye nikienda kuongea kwake, tunafika wakati yani ile amani ya Mungu inajaa, tunasindikizana. Unamfikisha hadi hapa kwake, naye anaanza kusindikiza. Umeona? Nafika tena kule, anaanza kusindikiza. Ah, sasa umenifikisha, ngoja nikurudishe. Tunazungukaga hiyo njia mpaka saa 6 ya usiku. Hello? Yaani mpaka tunaachana, ni mmoja akili zimrudi. Amwambie mwenzake, hello. Sasa bwana, hapa nikikuaga utanisumbua. Nakata maneno kimya kimya. Hello? Unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa anasema mkiwaamini manabii mtafanikiwa. Muamini mtumishi Mungu aliyekupa utafanikiwa. Kufanikiwa kwako kupo kwa mtumishi wako. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ningesoma vitabu vingi sana. Vingi. Vingi vya ambavyo vinahusiana na watumishi wa Mungu. Tunaelewana? Ndio maana nasema mtumishi anapokuwepo kwenye eneo, anasema mkiwaamini mtafanikiwa. Haya, naweza nikawaambia jamani, mwakani msilime, mvua haitanyesha. Kwa hiyo mwezi wa 11 ukifika naomba msipande. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Watu watapuuza, si ni sawa? Watapuuza sema, nao wachungaji hao wanatuchosha na mambo yao, kwamba yeye ni Mungu sasa. Naambia lakini nimesema msifanyeje jamani? Msilime, msipande. Atakayepanda shauri yake. Wako watakaoenda kulima na watapanda, si ni sawa? Tena mwingine ana 5. Anamwaga mbegu mlewe. Anaandaa na mbolea. Alafu anashangaa jua hamna. Mwezi wa kwanza hamna mvua, hamna wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, hamna mvua. Mahindi yako chini pale. Ndege wameanza kufukua. Wameanza kuoza. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa lakini kufanikiwa kwako kupo kwa nani? Kwa mtumishi wa Mungu. Wewe kwa Mungu utathibitika, lakini mafanikio yamewekwa mikononi mwa watumishi wa Mungu. Namtuma Ibrahim, anamwambia na kutuma, nenda kwenye nchi ninayotaka uende. Atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani tamlaani. Sasa ni wewe tu umeona hiyo neema alionayo mtumishi? Unaichukuaje? Si unataka kubarikiwa wewe? Unataka kubarikiwa? Unibariki mimi kwanza. Anasema atakaye kubariki atafanyaje? Sasa wako watu mpaka saizi hapa inawezekana wangeshatoka nao kwenye maisha, wangetoka kwenye shida, wangetoka kwenye mateso, wangetoka kwenye magonjwa, wamegoma kumbariki mtumishi wa Mungu, wamegoma kumpokea. Unaelewa? Unanisikia anachosema? Hawa watu wana vitu, yani nenda popote unapoenda, watumishi wa Mungu wamebebeshwa vitu. Anasema nakufanya kuwa baraka na mataifa watabarikiwa kutoka kwako wewe. Ndio mataifa watabarikiwa kutokea kwa wewe. Ndio maana si kwa Mungu ataachilia baraka, no, watatoa kwako hizo baraka. Huo uzima watatoa kwako. Sikiliza. Unajua kwa nini Mungu anafanya hivyo? Anafanya hivyo kwa sababu hataki sisi mtudharau. Na nielewa Lakini inatakiwa mumjue Mungu wa kweli. Ndio maana vitu vyake vyote ni kama anatuwekea sisi. Ukinilaani unalaaniwa. Ukinibariki unabarikiwa. Leo hii mtu anamwambia peleka hata nini kwa mchungaji, peleka hata sukari, hawezi. Alafu anataka Mungu amtoe kwenye maisha magumu. Unanisikia? Haleluya. Yaani kuna mahali unataka utoke, lakini hujui kwa kutokea ni wapi.
Mungu ameweka wapi hizo baraka? Mungu niangalie, anasema sawa, lakini na wewe waangalie watumishi wangu. Kuna mtu alimshauri Mungu, Mungu ukiweza mtoe mtu huku kuzimu aende duniani akawaambie ndugu zangu wasije kuzimu. Akasema wasipowasikiliza kina Musa, Elia wako kule duniani, huko kuzimu watakuja. Kwa ajenda ni wale watumishi walioko kule. Msipowasikiliza kuzimu mnakuja. Kwa wewe nimekusikia ombi lako, lakini mimi nimeweka watu kule. Wale ndio wasikilizwe. Unanielewa? Wanangu, hata mimi tu Mungu aliniambia hiki kitu kimoja. Atakaye kusikiliza atafanikiwa, atakaye kupuuza atafeli. Ndivyo nilivyoambiwa. Na akaambia hiyo ndo neema niliyokupa. Basi. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe unataka kubarikiwa? Eh? Wapokee watumishi wa Mungu na uwabariki. Bariki mioyo yao. Unaelewa eh? Mchungaji afurahie aseme aisee, Mungu ona mliko. Mungu ona sijui nani, sijui nani, ona. Mungu ninambariki. Mungu ninaomba umpe maisha mazuri. Msaidie, mfanikishe. Hivi unajuaga kama naomba huwa nakuombea kitu gani? Umewahi kujiuliza? Au unajua mimi nafurahia hali ulionayo? Hello, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni ya Biblia. Kama hautaki, shauri yako. Lakini wabariki watumishi wa Mungu na wewe utabarikiwa. Wainue watumishi wa Mungu na wewe utainuliwa. Unanielewa eh? Fanya hivyo uone. Ni Mungu amesema, waaminini manabii wangu ndivyo mtakavyofanikiwa. Tukisema amini tunachokuambia utafanikiwa kwenye kile tunachokuelekeza. Kama hautaki, kama hautaki, sahau mafanikio. Na ndio maana mtu yeyote ambaye ni mtumishi wa Mungu anatakiwa awe na akili. Wanabarikiwa walioko kule mbali. Alafu hapa nyie mlioko humu mnapata shida. Kwa nini? Kuna mahali labda Mungu anaona mnaleta shida kwa mtumishi wenu na nini, lakini hawa wengine wanajua namna ya kuzipata baraka. Sasa sikiliza wanangu. Wewe tu siku moja unawaza, unasema Mungu, unaangalia za Mungu, nataka nimshonee mchungaji suti. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Unamshonea suti. Mimi nikija nafurahi, nikitokelezea hivi barabarani. Nasema Mungu, si unaona hii suti? Wakisema mchungaji umependeza, nasema ye ye. Jacqueline, barikiwa huko uliko kwa jina la Yesu. Ona, wananiona, wananiona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hizo baraka sichukui mimi. Anasema mkiwapokea hao mmenipokea mimi. Si mnasoma Biblia? Ukiwanywesha maji umemnywesha Mungu. Tatizo unaniona mimi tena umeniwenga, ndio maana upati na baraka. Haleluya. Unaniona mimi afu umeniwenga. Kwanza umenidharau. Si ni sawa mtumishi? Sasa kitumishi chenyewe kidogo dogo hiki. Hawa vijana wajeuri wajeuri tu. Kwa nini wanafikaga mbali? Kuna mwanangu alimshauri. Wakasema hivyo vikanisa vinavyoanzaga hivyo vinafunga sasa hivi utaenda wapi? Hivi wewe unaniambia haya ni eti kanisa hili nikifunga hapa mtu anakuuliza utaenda wapi? Kanisa nalo leo yake tu kwamba ukishindwa utaenda kwenye kanisa lake. Halafu yeye atakuzuia usiingie. Hilo ni kanisa, ni chama au ni kikundi? Si waliwaambia hapo? Eti hilo kanisa likifa utaenda wapi? Mtaenda wapi? Wewe ndio ulianzisha makanisa. Utaenda wapi? Swali gani hilo? Yaani mtu anakuuliza vikanisa vinakufaga tu hivi. Yaani wameweka makanisa kama vyama, kama vikundi. Wewe unampangia mtu kwenda kwenye kanisa akasali vipi? Kama lako hutaki siji, naenda ambako wananitaka. Unanielewa? Ha. Na wewe unaanza kutetemeka kweli bwana. Likifa nitashindwa kwa kwenda. Maana huku ndo huku. Wewe. Makanisa mengine na wazee wa kanisa vichaa. Hata hawaelewi kazi wanaofanya. Mungu awarehemu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hao hawajawahi kusema nangu na watungie. Wamesema wahusika lakini hawasemi. Wewe hawakukwambia wewe.
Ambie utaenda wapi? Hilo kanisa likifa. Utaenda wapi? Kanisa liko hili tu. Huyu ametoka kule mbali kabisa, amekuja hapa. Si ni sawa? Kwani mimi napangiwa nikisema nenda kusali Tunduma kuna mtu niuliza? Heri unanitafutia? Baraka ulinipa wewe. Kana kanisa lako. Wewe si umeweka lako hilo. Ha. Yaani maana ukiingia kwenye kanisa ndo nimeshakufungia, hamna kutoka. Uruhusi kwenda kokote. Haya makanisa wanangu ndio kama hivyo sasa. Ndio moja kati ya kipimo cha kuona kabisa kwamba hili sio kanisa. Watu wameweka ni vikundi vya kufa na kuzikana. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Pigie Yesu makofi kama umeelewa. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Asante kwa kusema nami na kunifundisha. Pokea utukufu. Pokea utukufu katika ibada ya siku ya leo. Ninakushukuru kwa wema wako na nguvu zako. Katika jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu.